Baraza la Vijana wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema wilaya ya Mbeya kwa pamoja wamejitoa kwa kushirikiana na viongozi mbalimbali wa majimbo katika jumuiya hiyo ya vijana kumchukulia fomu Joseph Osmund Mbilinyi kwa ajili ya kugombea nafasi ya wenyekiti wa Chadema kanda ya Nyasa. Hassani Mwamwembe ndiye mwenyekiti wa baraza la vijana wa Chadema jimbo la Mbeya mjini.
Tulikuwa na zoezi ama kama vijana wa jimbo pamoja na majimbo jirani yaliyokuja kutushuhudia zoezi hili la uchukuaji wa fomu ya Mheshimiwa Sugu aliyetia nia nafasi ya wenyekiti wa kanda. Kwa nini vijana tumechukua fomu hii? Ni kwa sababu vijana tunataka kanda mpya ambayo itaenda kuonekana matunda yake na mabadiliko. Ndio maana vijana tumekuwa kipaumbele kwa ajili ya kuchukua fomu siku ya leo na sasa kwa ajili ya mheshimiwa wetu Mheshimiwa Sugu. Lakini pia nitakuwa ni mchoyo wa fadhila nisipo washukuru viongozi wa Mbeya vijijini wa BAVICHA, viongozi wa Chunya wa BAVICHA, viongozi wa Kyela wa BAVICHA, kwa sababu tunao hapa wamekuja kutuunga mkono kwa ajili ya Mheshimiwa Jongwe maarufu kama Sugu. Mungu awabariki sana. Lakini pia katika mikoa yetu mitano tuna wawakilishi mbalimbali. Wenzetu wameenda na wapiga kelele, sisi tuna wawakilishi wapiga kura. Kwa hiyo hivyo basi, ninapenda kuwashukuru mikoa mbalimbali kuwemo mkoa wa Iringa. Tuna watu waliofika mahali hapa wapiga kura wa majimbo mbalimbali. Tuna mkoa wa Songwe, tuna viongozi wa majimbo mbalimbali waliofika mahali hapa na wako kwa ajili ya zoezi hili. Tunawashukuru sana, asante sana.
Akizungumza baada ya kuwa wamekabidhiwa fomu hiyo, mwenyekiti wa vijana wa Chadema wilaya ya Mbeya Richard Sosten amesema nia ya vijana ni kuona kanda inapata mabadiliko tofauti na ilivyoonekana katika miaka mitano iliyopita. Na hapa anazungumza.
Makamanda peoples. Kanda tunachukua hatuchukui? Tunachukua. Moto umewaka haujawaka? Labda mimi niseme tu kwamba hizi ni salamu ambazo tunawasalimia ndugu zetu. Tumekuja kwenye ofisi ya kanda kuja kuchukua fomu kwa ajili ya Mheshimiwa kijukuu cha Mtume. Wanambeya tunamuita kijukuu cha Mtume, Mheshimiwa Mr.
Ama rais wa Mbeya.
Tu Sugu. Na lengo la vijana kumchukulia Sugu fomu, ameeleza mwenyekiti wetu kwamba tunataka kanda mpya. Kama alivyosema mwenyekiti wa jimbo, tuna viongozi mbalimbali ambao kwa michango yao, lakini pia wamefika kutoka mbali, viongozi kutoka Njombe tunao hapa ni wapiga kura, lakini pia tuna viongozi mbalimbali ambao wamefika eneo hili kwa ajili ya kuja kuchukua fomu kwa ajili ya Mheshimiwa Sugu.
Baraza la wazee wa Chadema Bazecha katika jimbo la Mbeya mjini halijanyamaza baada ya kukutana na tukio la vijana hao wa Chadema Mbeya mjini na wilaya ya Mbeya kuchukua fomu kwa ajili ya Joseph Osmund Mbilinyi Sugu.
Kwa majina naitwa ndugu Felix Dominic Mkusa, ni mwenyekiti wa baraza la wazee jimbo la Mbeya mjini. Nimefika hapa kwa shughuli za kiofisi, lakini nimekutana na vijana wakimchukulia fomu mgombea wetu wa nafasi ya kanda Mheshimiwa Joseph Mbilinyi. Sasa kwa sababu sisi ni wazee, tumeona chama hiki kwa kweli kimekuwa mpaka imetokea hivyo, basi na sisi tunaunga mkono kama wazee, kwa sababu ndugu yetu Kingunge alikuwa anatuambia mabadiliko ni lazima. Sasa tukishaona mapungufu ya nyuma tunaamua tusonge mbele. Kwa hiyo kama wazee tuko nyuma yao. Siko nyuma yao kwa sababu ya mwenyekiti wa baraza la wazee jimbo la Mbeya mjini. Niko nyuma yao kwa sababu ni mmoja wa watu ninaomsapoti Jongwe. Nawapongezeni sana vijana na asanteni sana.
Hizi ni pirikapirika za kuelekea uchaguzi wa viongozi wa Chadema wasiopungua 10 katika ngazi ya kanda, ambapo kanda ya Nyasa inaundwa na mikoa mitano ya Iringa, Njombe, Mbeya, Songwe pamoja na mkoa wa Rukwa. Hivyo kinyang'anyiro hicho kinatarajiwa kufanyika mwezi ujao wa Mei. Je, ni nani atakayetoka kupitia wajumbe wa mkutano huo mkuu wa kanda? Je, ni Joseph Osmund Mbilinyi ama mwenyekiti wa sasa Mchungaji Peter Simon Msigwa atatetea nafasi yake? Maamuzi yana wajumbe. Kutoka hapa ofisi ya Chadema kanda ya Nyasa jijini Mbeya, mimi ni Josiah Sinkala.
Na katibu mkuu mwenyewe, ofisi ya katibu mkuu kwa niaba ya kamati kuu ya chama walitoa hilo tangazo la kuwepo kwa nafasi za kanda, na zinakuja baada ya kukamilika kwa uchaguzi wa misingi, matawi na mikoa yetu. Na pamoja kwamba hatujafanya mkoa mmoja kwa utimilifu wake, lakini angalau mikoa minne imeshafanya uchaguzi. Kwa hiyo nafasi ambazo zimetangazwa nafikiri mnazifahamu, ziko 12 kwa ujumla wake. Tofauti na miaka ya nyuma, uchaguzi wa kanda tulikuwa tunafanya uchaguzi kwa nafasi tatu: nafasi ya mwenyekiti wa kanda, nafasi ya makamu mwenyekiti wa kanda na mtunza hazina wa kanda. Safari pia tutakuwa na uchaguzi wa mabaraza ya chama ngazi ya kanda. Kwa kwenye BAWACHA tuna nafasi ya mwenyekiti wa BAWACHA, makamu mwenyekiti, katibu na mtunza hazina. BAVICHA tuna nafasi ya mwenyekiti, ya katibu na mtunza hazina, na BAZECHA tuna nafasi ya mwenyekiti, makamu mwenyekiti, katibu pamoja na mtunza hazina. Kwa ukizitazama kwa ujumla wake ni nafasi 12. Lakini la pili, kwa mujibu wa katiba yetu, wagombea ama watiania wanaruhusiwa kuwa na mawakala wao katika michakato ya kuchukua fomu na kurejesha fomu na michakato mingine ya kiuchaguzi. Kwa niwapongeze kwa kufika, na kwa hivyo nitawakabidhi fomu kwa niaba ya katibu mkuu. Kikanuni alipaswa kuwepo yeye awakabidhi, lakini chaguzi inafanyika kwenye kanda na hizi ofisi ni matawi ya ofisi ya katibu mkuu kwa sababu yeye ndo anasimamia. Kwa nitawakabidhi fomu hiyo kwa niaba yake, na nimezungumza kwa niaba ya ofisi ya katibu mkuu. Jambo la mwisho na muhimu, ni muhimu sana kuzingatia maadili ya kiuchaguzi, kanuni za kiuchaguzi. So mawakala unaweza ukamponza mgombea, sio? Kwa ni muhimu sana nyinyi kama viongozi wa BAVICHA mna wajibu wa kuwaelekeza wanachama, wafuasi na wagombea juu ya utaratibu mwafaka wa kiuchaguzi katika hatua ya sasa ya uchukuaji wa fomu, katika hatua ya uteuzi, kwa sababu kutafanyika uteuzi katika hatua ya baadaye ambao utafanywa na kamati kuu ya chama, na katika hatua ya kampeni na katika hatua ya kiuchaguzi. Kwa mambo haya yote na hatua zote ambazo tunazipitia zina utaratibu wake. Kwa ni muhimu sana sisi ambao tunatamani viongozi fulani wawe, ni muhimu sana tukazingatia hizo kanuni, tukawasaidia kuzisimamia, ili angalau chama chetu kifanye uchaguzi wa huru na haki. Atakayeshinda ashinde katika mazingira ambayo ni huru na haki. Baada ya uchaguzi tuna kazi ya kujenga familia ya Chadema.
Ngumi, kunja ngumi, makamanda kunja ngumi, huyo Sugu huyo.